Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. Bila shaka mambo yatakuwa yako sawa kabisa, mambo yatakuwa yako mazuri. Tunaendelea kukupasha taarifa mbalimbali za kimichezo zinazotufikia kutoka duniani kote. Tuna mengi ya kukujuza, tuna mengi ya kukwambia kuhusiana na mpira wetu wa Tanzania na mipaka ya nje ya Tanzania. Basi shaka mpaka sasa utakuwa unaelewa nini kinachoendelea katika chama cha mpira nchini Tanzania. Hapa nawazungumzia wenye mamlaka ya kusemea na kulingania mpira TFF, Tanzania Football Federation, wakiongozwa na Rais Karia. Moja ya jambo ambalo linatikisa hivi sasa, moja ya jambo ambalo kubwa kutoka ndani ya TFF, TFF yamfungia GSM kutokujihusisha na mpira kwa miaka 2. Ikumbukwe GSM ndiye mdhamini mkuu wa Young African. Kuna sababu gani za yeye kufungiwa? Basi shaka unatakiwa uendelee kuwa na mimi moja kwa moja na kujuza taarifa iliyo kamili kweli kweli. Moja ya kitu ambacho tulikuwa hatukifahamu, GSM ni mdhamini mkubwa wa Young African, lakini kuna sheria za kimkataba ikionekana aendi nazo sawa bin sawia, kitu ambacho TFF wameamua wakiingilie kati na kumpiga lungu mdhamini huyo wa Young African. Mpaka hivi sasa Yanga haina mdhamini mkuu. GSM ametolewa rasmi na kupewa lungu la miaka 2 kuto kujihusisha na mpira wa miguu.